Kwanza amemzungumzia mbu. Kila mtu anamfahamu mbu hapa na kila mtu anajikinga na mbu. Tumefahamiana eh? Kwa kuhofia maradhi ambayo kiukweli yamekuwa yakipeleka ndugu zetu kila siku, na hata serikali imekuwa ikiingia katika wimbi kubwa la upotezaji wa pesa na kuwekeza kwa ajili ya kupambana na malaria yanayotokana na huyu mdudu mbu, au sio bwana? Na uslubu wa Qur'ani umesema wazi kwamba inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudillu bihi illa alfasiqin. Tumefahamiana vizuri kwamba Mwenyezi Mungu haoni haya. Maneno haya yanazungumzwa ni karne ya 7 kabla ya mwaka 1880 takriban, wanasayansi kugundua kwamba huyu mdudu ni nani. Lakini mwaka karne ya 7 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu unaomzungumzia mdudu mbu, kuonyesha ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anaumba chochote anachokitaka. Yaani sio wewe tu mwanadamu namna ulivyo, wala sio tembo kwa ukubwa wake ulivyo, wala sio kwa majini kwa namna walivyo, bali anaweza akaumba kitu hata chini ya hapo na kikaja kikasumbua ulimwengu. Sasa miongoni mwa vitu vilivyoumbwa ni huyu mdudu mbu, ambao waaminio waliokubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, walikubali kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hayawezi kutajwa isipokuwa kuna jambo kwa mdudu huyu. Tumefahamiana vizuri. Wale ambao ni makafir walileta kidogo mashaka, lakini mwaka wa 1880 takriban wanasayansi ambao sio Waislamu walikuja kumgundua mbu, kwa nini ametajwa katika Qur'an. Sehemu ya kwanza, mbu ana macho mawili, lakini ukimleta katika microscope ukamuweka pale, katika kila jicho moja ana macho 100. Jumla macho mangapi? 200. Lakini ana meno takriban 46 kama sio 48. Tumefahamiana? Lakini ana visu viwili, lakini ana mirija, ana mrija wa kunyonya damu na kupima damu iliyopo katika mwili wako kabla ya kuinyonya. Tumefahamiana? Lakini pia ana mioyo mitatu. Ana mioyo mingapi? Mitatu. Mmoja upande wa kushoto, mmoja upande wa kulia na mmoja wapi? Katikati. Lakini macho yake yana uwezo wa kuona takribani mita 6. Tumefahamiana vizuri? Na akiona ngozi yako inamletea rangi ya banafsaji kama blue fulani ya ung'avu. Kwa hiyo anajua yule ni binadamu na anakuja kufanyaje? Na anakuja kunyonya. Lakini hii yote ni nini? Ni kuangalia, ni kuonyesha ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe hapo ulipo pamoja na jumbile lako namna ulivyo na unajifanyia mjanja labda kwa kupitia pesa zako, unatembea, unadunda, unaringa katika mgongo wa ardhi, lakini mwisho wa siku mbu anakushinda. Tumefahamiana vizuri? Yaani mbu anafanyaje? Anakushinda. Sasa anasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Kwa kupitia mfano huo wa mbu wamepotea wengi na wameongoka wengi. Wameongoka wale walioamini na wamepotea wale waliofanyaje? Waliokufuru, waliotoka nje ya toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu gani hao? Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi, ni wale ambao wanaopinga na kuvunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa imeshawekwa. Ahadi gani? Wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haujaumbwa kwa ajili ya kuja kufanya anasa katika maisha ya nini? Ya dunia. Haujaumbwa kwa ajili ya kuwa mzinifu. Haujaumbwa kwa ajili ya kuja kuwa mwizi. Haujaumbwa ili uje kuwa mfanya dhulma. Tumefahamiana? Umeumbwa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, lakini wanayakata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha wayaunganishe. Leo wangapi hatusemi sisi kwa sisi? Eti wangapi hatusemi sisi kwa sisi? Kuna mtu hasemi na ndugu yake kwa sababu tu mzazi wake hasemi na mzazi mwingine. Yaani mzazi mdogo na mkubwa hawaongei, na yeye amerithishwa kwamba usiongee na baba yako, usiongee na mjomba wako, usiongee na shangazi yako, usiongee na mamako mdogo, na wenyewe hawafanyaje? Hawaongei. Kuna watu hawaongei kwa sababu ya kumpinga ndugu yao kwenye familia, ametokea na kuwa na nini? Kuwa na pesa kuwashinda ndugu wengine. Na ndugu wengine wanakuwa ni wapambe wa ndugu yao na kuwachonganisha ndugu wengine. Familia zinafanyaje? Zinazozana. Tunaishi kwenye mizozo. Na wengine hatusemi na ndugu yetu kwa sababu ya ubinafsi, kwamba ulichonacho badala kuwasaidia wenzako, wewe imekuwa ndio njia ya kuwachapa nani? Ya kuwachapa wenzako. Yote nini? Kwa sababu ya maisha ya dunia, si ndio bwana? Ubinafsi, roho mbaya, roho ya chuki, hautaki wenzako wafanikiwe. Ndugu zangu, haya maisha yana siri. Miongoni mwa utashi wa Mwenyezi Mungu ni kuteua watu katika kila familia ambao watakaowanyanyua. Tumefahamiana vizuri? Aidha kiuchumi, na wengine watanyanyuliwa kihekima. Hawa walionyanyuliwa kiuchumi maana yake nini? Wawasaidie wenzao. Sasa wewe ukiminya moja kwa moja ukageuza ni fimbo, wenzako watakupenda? Sasa watu hapa tuko hivyo, hatupendani sisi kwa sisi, hatutaki kusaidiana sisi kwa sisi. Matokeo yake unaendeleza chuki na unazaa nini? Na unazaa chuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu aljanna qati'ur rahim, hataweza kuingia peponi yule mwenye kukata nini? Mwenye kukata udugu. Leo unaweza ukakaa ukasikia mkubwa anamsema mdogo vibaya, hata hajamfanya kitu. Mamdogo anamsema mamkubwa vibaya. Tena pia mahala kule katika ile nyumba usiingie na wala akikupa cha kwake usipokee. Alafu tunajiita ni umma wa nini? Umma wa Kiislamu. Kwa hiyo wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusal, lakini wayufsiduna fil ardhi, na tunafanya ufisadi katika nini? Katika ardhi. Ufisadi gani? Mwenyezi Mungu ametukataza tusifanyiane husda sisi kwa sisi. Leo tunafanyiana, tufanyiane. Mwenyezi Mungu ametukataza tusichukiane wenyewe kwa wenyewe. Leo tunachukiana, tuchukiane. Mwenyezi Mungu ametukataza tusiuane sisi kwa sisi. Tunauana, hatuuane. Mwenyezi Mungu ametukataza tusichafuane wenyewe kwa wenyewe. Tunachafuana, tuchafuane. Tena yawezekana kwa sababu za kisiasa au sababu za kutaka vyeo au sababu za kutaka ukubwa na umashuhuri. Tunajikuta wenyewe tunafanyaje? Tunachafuana. Tunaona kwamba ndiyo jambo la kawaida. Lakini nini? Utashi wa nini? Wa matamanio ya dunia. Sasa sikiliza aya inayokuja baadaye. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Hii yote ni kama aina fulani ya ukafiri, na kama sio ukafiri kabisa, basi unakaribia kuwa nani? Kuwa kafiri kwa matendo haya. Sasa Mwenyezi Mungu anastaajabu na anauliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, inakuwaje mnampinga Mwenyezi Mungu na ile hali mlikuwa hampo, mlikuwa mmekufa tu? Nani anabisha kama hajatokana na tone la manii baina yetu sisi? Kuna mtu kaja mwenyewe tu kama uyoga? Wote hapa ni natija ya manii yaliyowekwa na wazazi wetu.
Tumefahamiana vizuri? Tena yenye kunuka. Yana harufu, au sio bwana? Yana harufu. Na wakati yanatoka, wakati mwingine hata fahamu yako inakuwa haipo. Unashukuzia tu yametoka. Wengine huwa wanaahidi na kutoa vitenge hapo na nyumba. Tayari takununulia nyumba, takununulia gari, wakati mwenyewe hata baskeli huna. Kwa hiyo ukija ukakichunguza unaona kwamba sio kitu. Kwa hiyo kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, mnamkufuru vipi Mwenyezi Mungu na ilhali mlikuwa ni mayiti tu, hampo. Fa ahyakum, Mwenyezi Mungu akakupeni wahai, akakuumbeni, mkaja mkatolewa katika matumbo ya mama zenu mkiwa salama. Wapo ambao waliokufa ilhali wa hawajatoka, na kuna wengine walitoka kabla tu ya kuanza hata kulia wakawa wamefariki, na kuna wengine wakaachwa kidogo wakaondoka. Kuna wengine wametoka, anatoka tu na mama yake anamwacha, anakuwa yatima, si ndio? Kama vile alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idh huwa fi batni ummihi, kabla ya kutoka, wakati yuko katika tumbo la mama yake, baba yake anafanyaje? Anafariki. Anafikisha umri wa miaka 6, mama yake anafanyaje? Anafariki. Sasa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwat, mnamkufuru vipi Mwenyezi Mungu ilhali nyinyi mlikuwa mmefanyaje? Mlikuwa hampo. Fa ahyakum, Mwenyezi Mungu akakupeni wahai. Thumma yumitukum, kisha baadaye atakufisheni nyote, mtakuwa hampo. Makaburi tunayaona bwana, wote hapa mtakuwa hampo. Yaani natija ya uwepo wetu ni natija ya wale waliopita kabla yetu. Sasa wewe una nini leo kiasi kwamba mpaka unajisahau kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unajisahau mpaka unawadhulumu wenzako, unajisahau unawafanyia ufisadi wenzako, unajisahau unawafanyia chuki wenzako. Tunadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, hatufanyiani uadilifu wenyewe kwa wenyewe. Vipi yani? Lakini yote kwa yote tunarejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunarejea vipi? Ni kila mmoja lazima atafanyaje? Atakufa. Hakuna ambaye atarejea tu atapaa. Lazima kwanza urejee wapi? Katika udongo, kwa sababu wewe umeumbwa kutokana na nini? Na udongo. Unachokula hakitoki juu, kinatoka wapi? Mvua ndio inatoka juu. Kwa hiyo hichi ambacho wewe unachokula kinatoka wapi? Kwenye udongo. Na wewe umeumbwa kutokana na nini? Na udongo. Sasa kubwa zaidi katika wasifu wa jamii ya Kiislamu huwa al-ibtiadu anil akhlaqi allati tudannisu, ni kujiepusha na kila aina ya tabia ambazo zinazopelekea kuuchafua umma wa Kiislamu na tamaduni za Kiislamu na sheria za Kiislamu na mila za Kiislamu. Tabia zipi? Tusichukiane wenyewe kwa wenyewe, tusifanyiane husuda wenyewe kwa wenyewe, tusifanyiane fitina wenyewe kwa wenyewe. Tabia gani tuwe nazo? Tupendane, tuhurumiane, tushikamane, au sio bana? Na kila anayekuja kwa niaba ya kutufarakisha, na leo kuna viongozi hata wa dini pia wamekuwa wakitumia majukwaa ya kidini kutaka kuwagawa Waislamu. Sio tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje? Ametuelekeza kwamba mwisho wetu hapa ni barabara, wa huku chini, wa chini, wa juu, wa juu. Yakhrab baitaka ya magnun, haufai kuwa kiongozi wa Waislamu. Mwenye kuwapenda Waislamu anawaweka pamoja bila kujali makabila yao, bila kujali maeneo yao, bila kujali rangi zao, bila kujali nyadhifa na nasabu walizonazo. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo katika yale aliyoongea Sheikh Pemba tuyashike, na usipoyashika hasara ni kwako wewe mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, bado jambo moja nilikuwa nimesahau.
Kwa ajili ya marehemu, lakini ni utaratibu wetu kwa ajili ya kuwachangia vifaa watoto wetu wa shule ambao ni mayatima. Ninaomba kwa yoyote aliyekuja na chochote kwa niaba ya mayatima wetu, basi atuletee hapa mbele. Na upande wa kina mama pia, na nyinyi changieni huko na mtoe sadaka zenu. Sadaka hizi zimebeba mambo mawili au matatu. Moja iwe ni wakfu kwa ajili ya marehemu, lakini mbili iwe ni kwa ajili ya